Kwa hivyo Mtume alayhi salatu wasalam ametufundisha tunapokuwa katika sala, Muislamu akifikwa na jambo ambalo ni la ghafla, madha yaf'al? Yusabbih. Wa dalilu dhalika ma rawahu al-Bukhari anna nabiy sallallahu alayhi wasallam qala idha nabahu shay'un fi salah falyaqul subhanallah fa innahu la yasma'uhu ahadun yaqulu subhanallah illa iltafat. Ukiwa wasali ukafikwa na jambo la ghafla, sasa wataka kutoa tambii ya mtu ili apate kukusikia au upate kutoa ishara na yule mtu mwingine ambaye hayuko katika swala, wewe wataka kutoa tambii, madha tafal? Tusabbih, unasema subhanallah. Mtume alayhi salatu wasalam asema la yasma'uhu ahadun yaqulu subhanallah illa iltafat. Yule atakayesikia subhanallah atazindukana, atashtuka, atajua hapa kuna mtu yusali. Mathalan jaa shakhs yaduqu albab au yatruqu albab, anakugongea mlango nyumbani, anta tusalli fi salah, madha tafal? Tusabbih, unapiga subhanallah. Ulama wanasema kitu kingine chochote, sio mtu abisha hodi peke yake, la, ni aina yoyote ya tambii. Muislamu anapokuwa katika sala, thumma taraa alayhi tari au arada alayhi arid fa innahu yusabbih, waleta tasbih. Umemwona mtu pengine anapita pahala ambapo ni hatari au kumetokea jambo ambalo yule ambaye anayelifanya yuko katika mughafala, hajui afanya nini. Wewe ukiwa katika swala wataka communicate naye, una communicate naye kwa njia ya tasbih.
Nurun ala nur.